Usiku wa kuamkia leo tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2018 zimetolewa tuzo za Soundcity MVP ambazo zinatolewa na kituo cha runinga cha Soundcity ambacho ni cha Nigeria. Tuzo zimefanyika katika hoteli inaitwa Eko Hotels and Suites, hoteli moja kubwa sana. Nimefanikiwa kufika hapo na kukaa kwa takriban siku 5 nilipoenda mwaka 2016 katika tuzo za Afrima. Hoteli moja amazing sana, kubwa kinoma noma. Diamond Platnumz alishinda tuzo kipengele cha Male MVP na kuwashinda wasanii kama Davido, Wizkid na wasanii wengine. Sasa bahati mbaya ni kwamba wa Nigeria wengi hawajafurahishwa na Diamond kushinda tuzo hii. Kuna website ya Nigeria ambayo naikubali sana, inaitwa thenet.ng. Wameandika habari yenye kichwa cha habari kisemacho Diamond Platnumz won Male MVP at Soundcity MVP Awards and Davido fans were not having it. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kwanza hii tuzo imetangazwa na mwigizaji wa Nollywood maarufu sana anaitwa Richard Mofe Damijo. Yeye ndo alitangaza hiki kipengele. Sasa baada ya kumtaja Diamond Platnumz kwamba ndio mshindi, mashabiki, tuseme mashabiki wa Davido ambao walikuwa ndani ya ukumbi huo wakawa wanashangilia Obo Obo. Obo ni AKA ya Davido, kwamba hiyo tuzo alitakiwa ashinde Davido na sio Diamond. Nikapita pia katika peji ya Instagram ya Bella Naija, website nyingine ya Nigeria ya entertainment na lifestyle ambayo inafanya vizuri sana na naiamini pia. Nikakuta mashabiki wengi pia wanalalamika, wamechukizwa na Diamond Platnumz kushinda tuzo hiyo. Wengine mpaka wanasema kwamba hawamjui Diamond, mwingine anasema, niliona anasema the only Diamond I know is Diamond Trust Bank, kitu kama hicho. Yani anachojua kuhusu Diamond ni benki, lakini sio msanii. Wa Nigeria wengi wamechukizwa sana na Diamond kushinda tuzo hii. Sasa hiyo ina tafsiri gani? Kwanza niseme kitu kimoja kabla sijasema maoni yangu na tafsiri yangu katika hili. Sema kitu kimoja, Soundcity mimi nawapongeza sana. Hakuna watu ambao wako down to earth kama Soundcity. Hakuna watu ambao wana love na muziki wa Afrika kama hawa jamaa Soundcity. Pamoja na kwamba wako kwao kule Nigeria, of course watatoa upendeleo kidogo kwa wasanii wao, lakini hawa jamaa bwana wana top 10 zao kwa ajili ya East Africa ambazo zipo pia pale, na ndio maana walianzisha hizi tuzo za Soundcity MVP. Ni tuzo za Afrika nzima, wanashirikisha nchi zingine, na ndio maana pia hata katika tuzo hizo Diamond alitajwa, Vanessa alitajwa, na Vikenzo alitajwa, Alikiba pia nadhani alitajwa. Kwa hiyo ni kwamba wanaelewa kwamba kuna sehemu zingine za Afrika pia zinafanya vizuri kimuziki. Kwa hiyo wao kama wao kiukweli wamejitahidi sana at least kuleta hii tuzo. Na kingine ni kwamba tuzo mbili zimesanda sasa hivi ambazo zilikuwa kubwa sana za TV. Tuzo ya kwanza imesanda kitambo tu ya Channel O Music Awards Chomva, ambapo Diamond aliwahi kushinda tuzo tatu na kwa kuna shida tena na Davido. Unakumbuka kipindi kile they cheated again aliposema Davido na ikawa shida kweli kweli. Of course ilikuwa ni baada ya Idris Sultan kushinda Big Brother Africa, watu wakarelate na ile ya Channel O. Kwa hiyo Chomva imekufa, haipo tena. Then MTV Mama ambayo mimi nilibahatika pia kuhudhuria mwaka 2014 ilifanyika Durban, zimekufa na zenyewe. Sijui kama zitarudi, zimekuwa ziki on and off wakati fulani, lakini ni kama vile sasa tena zimekufa. Kwa hiyo kwa Afrika sasa hivi tuzo kubwa zilizosalia ni Afrima, ambayo hii kwa kweli ni tuzo kubwa sana, kiukweli inastahili pongezi. Alafu nyingine iliyobaki ambayo ni mpya bado ni hii ya Soundcity MVP ambayo ina hiyo Uafrika huu. Hii zile tuzo zingine zinazofanyikaga Marekani na nini, tuachane nazo kidogo, tuzungumze zile zinazofanyika hapa hapa Afrika ambazo of course ni kubwa zaidi kuliko hizo za huko Marekani. Kwa hiyo zimebaki Soundcity. Kwanza tu wapongeze tu kwamba at least wameleta kitu ambacho kinatumika kuwatuza wale ambao wamefanya vizuri kimuziki kwa bara la Afrika katika mwaka fulani, mwaka husika. Sasa nini ambacho nimekipata baada ya kuona kwamba wa Nigeria wamechukizwa na Diamond kushinda tuzo? Mimi sasa nadhani ninaungana kwa mara nyingine tena, ama kama nilimuunga mkono Huddah kwa 100%, sasa naungana naye kwa 200%. Huddah alizungumza kwamba wa Nigeria wanajipendelea sana, wanacheza nyimbo zao wao wenyewe na mambo kama hayo. They are very selfish katika Swala la muziki. Na hilo limejidhihirisha sasa katika tuzo hizo, kwa sababu Davido ameshinda tuzo tatu jana. Why Diamond amefanya mambo makubwa sana kwa mwaka 2017. Kwanza, kikubwa zaidi ambacho amekifanya kumzidi Davido. Of course Davido amefanya vitu vingi vikubwa pia. Kwa Diamond pia amefanya vitu vikubwa pia. Kwa mfano, video yake ya wimbo wake na Morgan Heritage, Hallelujah. Katika ile industry ya Afrika ambayo inafahamika, alikuwa anafahamika kwamba Wizkid ndio alikuwa na video ambayo ilipata views milioni 1 ndani ya saa 24, na huu ni wimbo unaitwa Come Closer, amemshirikisha Drake. Sasa Diamond alipokuja kutoa Hallelujah na Morgan Heritage, ikavunja hiyo rekodi ya Wizkid, ambapo ilifikisha views milioni 1 ndani ya saa 15, na katika masaa 24 tayari ilikuwa na views milioni 2. Kwa hiyo kwa Afrika hiyo ni rekodi kubwa sana. Ukiangalia pia na mambo ambayo ameyafanya Diamond kwa mwaka jana, kumshirikisha Rick Ross, kufanya collab na Ne-Yo, na hizo zote zimefanya vizuri sana, yani kwa maana ya views. Aliperform katika ufunguzi wa kombe la mataifa Afrika, aliperform katika tuzo za CAF. Amefanya vizuri sana kwa mwaka 2017 Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuwa Best Male MVP kwa Afrika haikuwa na kitu cha kuquestion. Halafu kingine ni kwamba amepigiwa kura, votes zimekuwa nyingi, kashinda. Kwa hiyo it is so selfish kwa Nigeria kuona kwamba Diamond hakuwa anafaa kushinda tuzo hii, na ndio maana nikasema kwamba ninamsupport sana sasa hivi Huddah kusema kwamba these guys wako very selfish. Nigeria wana hiyo kasumba kwamba wanaamini kwamba wasanii wao peke yake ndio wanafanya vizuri zaidi, they don't give a shit kuhusu nchi zingine. Kwa hiyo kwa wao kulalamika kwamba Diamond Platnumz hakustahili kushinda tuzo hii ni ishara tosha kabisa kwamba ni nchi ambayo inaona muziki wao ndio muziki bora zaidi Afrika na wasanii wengine hawana lolote. Kwa hiyo nadhani hiyo pia itumike kama wake up call kwa sisi hapa wa Tanzania na wana Afrika Mashariki kwa ujumla. Tujitahidi sana kutengeneza industry yetu ya East Africa ambayo iwe united, kuwa wakubwa sana. Ni ngumu sana kuweza kushindana na Nigeria kwa sababu kwanza ni wengi sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kushindana na Nigeria kimuziki nchi moja moja. Tunaweza kushindana nao na kwenda nao walau sawa kama tukiwa na ushirikiano wa East Africa kwa ujumla, na tunaunganisha pia Rwanda na Burundi, kwa sababu hizi nchi tano kile kinachotuunganisha, ukitoa mbali jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini vile vile lugha yetu ya Kiswahili inatuunganisha pamoja. Kwa hiyo kama tukiweza kuifanya industry ya East Africa ikawa pamoja na ikawa kubwa, ikawa kitu kimoja, nadhani tutatengeneza wasanii wakubwa kutoka hapa hapa kwetu East Africa, nchi moja moja pia ikiwa inaendeleza harakati zake, lakini kwa maana East Africa kwa ujumla tukiweza kuwa na nguvu na kuwa na ushirikiano wa pamoja, nadhani tunaweza kuwa tukawa wapinzani wazuri sana wa Nigeria kama nchi ambayo ni kubwa na imeendelea sana kimuziki, ambayo ina ile superiority complex kwamba kimuziki yenyewe ndio nchi kubwa zaidi na nchi zingine ni kama zinapoteza muda tu. Of course wana wasanii wengi, na ndio maana hata audience ya huko inaamini kwamba they are the best, hakuna msanii mwingine anaweza akafanya makubwa kama wanavyofanya kina Wizkid, kina Davido, kina Tekno, kina Tiwa Savage, kina Yemi Alade na wengine. Kitu ambacho sio kweli, kwa sababu kuna wasanii wanafanya vizuri sana hapa Tanzania, kuna wasanii wanafanya vizuri sana Kenya, wapo, kuna wasanii wanafanya vizuri pia South Africa na kwingine. Lakini tukizungumzia kuhusu kile Huddah alichokisema, nadhani ni muhimu sana tukaanza kuupa kipaumbele zaidi muziki wetu wa nyumbani, na hawa jamaa kwa kweli tusiwakweze kiasi hicho. Tupa kiburi kwa sababu ni wakubwa kwao na ni wakubwa huku. Yani ni wakubwa sana. Unaingia club unakutana na playlist kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wa 10 ni nyimbo za Nigeria. Nyimbo za Tanzania unazikuta zinachezwa nadra nadra. Nyashinski alikuwa amekwenda Marekani kwa muda mrefu sana. Aliporudi Kenya, anatembea mtaani, anasikiza radio, anasema nilidhani niko Lagos hapa, kumbe yuko Nairobi. Ni kitu ambacho kwa kweli nchi zetu za East Africa, hata Uganda kuna tatizo kubwa sana pia, wanacheza sana nyimbo za Nigeria kiasi ambacho is too much. Kenya vile vile wanalalamika, hapa Tanzania is too much. Unajua jinsi ambavyo wajamaa walivyotutawala kimuziki. Kwa hiyo pale ambapo msanii wetu anafanya vizuri na wao wanachukia, wanaanza kuzomea, nadhani ni ituamshe tuone kwamba hawa jamaa wanajipenda wao wenyewe peke yao, Bila kuzingatia kwamba Soundcity MVP Awards ilikuwa ni tuzo za Afrika nzima na inajumuisha wasanii wakubwa wa Afrika, sio wasanii wa Nigeria peke yake. Kwa hiyo guys, tuwape nguvu wasanii wetu, tuwape support. Timu zinaweza zikawepo, hatuwezi kupinga, lakini panapofika muda wa kusapoti wasanii wetu wa nyumbani wanapokuwa katika jukwaa la kimataifa, tujitahidi kidogo walau kusahau huo timu na kuongeza nguvu, kuwapa nguvu wasanii wetu, kwa sababu tuna vita kubwa zaidi ambayo tunapigana ya industry ya Afrika ambayo imekaliwa juu na leader ambaye ni Nigeria, ambaye anajiona superior. Audience yake inaona kwamba hakuna nchi nyingine inayoweza ikafanya vizuri zaidi ya kwao. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wangu, lakini na wewe pia nakaribisha sana. Hii ni open discussion, na kama unavyojua kwamba SNS tunachochea majadiliano. Naomba pia ufunguke. Nini mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea? Kile wa Nigeria wamereact kwamba hawajapendezwa na Diamond kushinda tuzo ya Soundcity MVP, na tufanyeje ili nasi basi tuweze kuwa na nguvu zaidi ambayo wao wanadhani kwamba hatuna. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.